Mwanaharakati na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Sigrada Mligo amejibu kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwataka Watanzania waache miradi ya maendeleo ipite kwanza kwenye viwanja na mashamba yao, halafu serikali iwalipe fidia ya ardhi baadaye. Sigrada amesema kuwa wananchi wanatakiwa wapewe fidia kwanza kabla miradi ya serikali na maendeleo, na hilo ni kulingana na sheria mbalimbali za ardhi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akisema kuwa miradi ya maendeleo ni haki ya wananchi na fidia pia ni haki yao. Akiwahutubia wananchi wa Ifakara mkoani Morogoro siku ya Jumatatu Agosti 5, 2024, Rais Samia alisikika akiwaambia wananchi wanaidai serikali fidia baada ya kupitiwa na miradi mbalimbali wasubiri miradi hiyo ikamilike kwanza, kisha utaratibu utafanyika kuhakikisha wanalipwa kwa kile alichokieleza kuwa umuhimu wa miradi hiyo kwa manufaa ya wengi.
Jengine nalotaka kulizungumzia ni suala la fidia, ndugu zangu. Unajua ulipaji wa fidia, serikali tunapotengeneza miradi ya kwenda kwa wananchi, tunakwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi, kuondosha changamoto zao. Tunajua maeneo ambayo miradi ile inajengwa au inapita ni maeneo ya watu, lakini tunachokifanya ni maendeleo ya watu, ni maendeleo yenu. Hatukatai kulipa fidia, lakini tunapojenga mradi, fedha hizi ni za kudunduliza. Kwa hiyo tunajenga mradi kwanza, wananchi wanufaike, halafu tunakuja kuangalia mambo ya fidia. Kwa hiyo kwa wale wanaotudai fidia zao kwa maendeleo yao wenyewe, tunaomba muwe na subira. Tuacheni tumalize miradi ya maendeleo, wananchi wengi wafaidike, halafu tutaangalia masuala ya fidia. Sasa kuna maeneo ambayo watu wanazuia kabisa mradi usipite kwa sababu hajapewa fidia. Niwaombe sana wananchi, miradi hii si kwa faida ya serikali kuu, ni kwa faida ya taifa letu. Kwa hiyo tuacheni tufanye miradi. Mambo ya fidia mimi nawahakikishia hata nyimwa mtu haki yake. Tukiwa tayari tutalipa fidia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, achieni miradi ijengwe kwa manufaa yenu na fidia zitakuja zitalipwa.
Sheria ya ardhi iko wazi, lakini pia mambo ya fidia yameanzia kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba imesema huwezi kuacquire land, yani huwezi, serikali haiwezi kuchukua eneo la mtu au ardhi ya mtu bila fidia. Maana yake katiba imeongoza kwamba cha kwanza lazima watu walipwe fidia, ili kama eneo ni la kuhama ajue mtu anahama anaelekea wapi, akiwa ameshapewa fidia ili akatafute maisha mengine sehemu nyingine. Lakini rais anasema kwamba miradi hiyo ipite kwanza, ifanyike kwanza, ndipo wananchi watalipwa fidia. Iko hivi, hata ile sheria ya ambayo inaruhusu serikali kuchukua eneo la mtu kwa lazima imeeleza wazi, hata kama serikali kuna sheria inaitwa compulsory land requirement, yani serikali inapotaka eneo kwa lazima, yani kwamba kuna ulazima, lazima wewe raia utoke kwenye hilo eneo. Lakini hiyo hiyo sheria imeruhusu kwanza subject to compensation, yani mtu lazima apewe fidia kwanza ili ahame pale akatafute makazi mengine. Lakini nimegundua kwa nini leo amezungumza vile. Watu wengi ambapo maeneo mengi kwenye nchi hii ambapo miradi ya serikali imepita mpaka leo hawajapewa fidia zao, wanahangaika, hawajui wengine hata wakaishi wapi. Wanavyoenda kusumbua halmashauri, wanavyoenda kuzidai halmashauri kwa maana ya wakurugenzi compensation zao, fidia zao, wakurugenzi wanasema subiri subiri. Sasa wamelipeleka serikali kuu, serikali kuu nao wamejibu kisiasa. Mimi kinachoniumiza ni rais kutumia akili yake bila kufuata sheria kwenye jambo la kitaalamu. Yaani sijajua hizi speech anamwandaliaga nani, kwa sababu issue serious kama hiyo inayogusa maisha, jamani, miradi sio fadhila. Yaani wewe ukiwa unanipa kitu ambacho sio haki yangu, ndio una uwezo wa kunitreat unavyotaka wewe. Miradi ni haki ya wananchi, ni kodi zao, ndo matumizi yake, ndo zinarudi sasa kwenye moja kwa moja kugusa maisha yao. Kwa hiyo rais anatakiwa cha kwanza ajue kwamba miradi ni haki yao, umeelewa? Lakini pili, compensation ni haki yao, tena sio wanajitolea mdomoni kwamba walipo compensation. Ipo kwa mujibu wa sheria za ardhi, ikianzia katiba yenyewe. Tena sheria imesema shall, shall maana yake Hutakiwi kufanya chochote kabla hujampa fidia huyu mtu. Lakini pia kingine kilichonisikitisha ni pale ambapo rais anatamka jambo ambalo kiutaratibu ni kama linahitaji utekelezaji, ambalo lipo kinyume ya sheria. Hakuna mkurugenzi, sijui mkuu wa wilaya, sijui nani ataingia kwenye michakato ya kulipa fidia wananchi kwa kauli ya leo ya rais. Hayupo. Hata kama halmashauri husika hizo bajeti zipo, hawawezi sasa hivi. Manake hawa wanaozidai halmashauri kwa ajili ya compensation ya maeneo yao yaliyochukuliwa, sasa hivi wakurugenzi wote watakuja na ile lugha ya kwamba si mmemsikia rais. Ni hatari kwa amiri jeshi mkuu, rais wa nchi ambaye ndo amebeba dhamana ya wananchi, kuja hadharani kuzungumza kitu ambacho kipo kinyume na sheria. Sheria ilikuwa na akili, ndio maana ilisema huyu mwananchi alipwe kwanza. Lengo la kwamba alipwe kwanza ili apate pa kwenda, ili apate namna ya maisha yake, maana wewe hapa umeshamuondolea. Kama alikuwa anapangisha, alikuwa anapokea pesa kila siku, manake wewe umemuondolea uchumi wake. Kama ni nyumba alikuwa anaishi, sasa unavyosema hivi eti walipwe baada ya mradi kuisha, hii miradi inayoendesha miaka 20, huyu mtu anaenda kuishi wapi? Halafu unaongeaje toka mdomoni wakati sheria ya ardhi iko wazi, wakati katiba iko wazi, wakati sheria inayoratibu mambo ya serikali kuchukua ardhi za wananchi iko wazi? Hizi sheria tatu zote zimetaja mambo ya fidia, na sio tu zimesema ni hiari, imesema shall, must, lazima serikali ifidie kwanza wananchi wake ndio mradi uendelee. Leo hii yeye ni mtawala, atatamka hivyo, kesho yeye ameondoka, atakuja mwingine atasemaje? Sheria iko wazi. Rais ilitakiwa aziagize halmashauri kulipa fidia kabla ya miradi kama sheria inavyosema. Wanatakiwa kuzipeleka mahakamani halmashauri husika zinazosimamia hiyo miradi. Unaishtaki halmashauri na inaruhusiwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya inayohusika na individuals, yani mtu binafsi unapokuwa na kesi na serikali, sheria ipo, utaratibu uko wazi. Umenielewa? Utaratibu uko hivi na wajanja, kwa sababu CCM wanakuaga wajanja wajanja sana kwenye mambo yanayohusu wao. Ile sheria inasema unapotaka kuishtaki serikali unatakiwa utoe notice, taarifa ya siku 90. Yaani uwataarifu kwanza siku 90, wasipokujibu ndo uwapeleke mahakamani. Lakini sheria ipo, ingawaje watu wanadanganywa mtaani huko kwamba oh, huwezi kushtaki serikali. Hakuna kitu kama hicho. Serikali inashtakiwa vizuri na sheria ipo, ila imetoa masharti tofauti na unavyomshtaki mtu wa kawaida. Unavyoishtaki serikali kwa maana labda ya halmashauri, lazima utoe taarifa, ufaili notice kwamba nina nia ya kushtaki kwa sababu hamjanipa fidia yangu.